Jina langu ni Mami Kablongoi, minatoka Kongo Lubumbashi. Hapa minakuja, minakuwa kushuhudia Mungu alinitendea jana. Nilikuwa nasikia kitu moya, ile kitu nanyangaisha sana. Nikifika wakati ya mwezi ya mwanamke, kitu inayenuka, iko na vimba, iko na vimba, ikivimba vile itapita mpaka usiku bulo unaona mwezi. Kitu inaniteswa. Mimi naangalia kwa tumbo inavimbisha tumbo.
Kwa tumbo.
Siku ya mwezi ikianza kuenea inavimbisha tumbo.
Oh.
Nikienda mwezi inatulia, me inavimbisha, mtu anaona utada zalaki. Sasa anapata je mimba? Mimi naangalia, mimi nasema haina kitu. Mimi naikala vile. Sasa tukienda kwa maombi na bwanangu, bana tuambia paka sema mko na nyoka. Nyoka ule jo anahangaisha nyoka. Na bwanangu na yase na yeye na nyoka. Sasa
Sasa wamsiwa mtoe.
Sasa mimi nakuja hapa, mimi nakaa hapa, mimi nakuwa nasikia tumbo inaanza jana.
Kwa hiyo wakati tunaomba tumbo ikaanza hapo.
Ile ikaanza.
Twende.
Mimi naanza kusikia pepo kunatoka kumkongo.
Unasikia inatoka.
Pepo de inatoka, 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 inatoka. Mimi nasema hii pepo hii kunatoka je? Nafika hotel kule.
Sawa.
Angalia vile mimi nafanya, nisha kujua sasa hiki kifanya hivi, nenda kupata mwezi. Nafika msione mwezi.
Oh.
Mimi nakuwa hapa asubuhi, ndio mimi namshukuru Mungu, mimi nasema Mungu, mimi na miaka 15.
Miaka 15 hujapata uzao na mume wako.
15. Na mume wangu.
Na ulikuja na mume wako.
Ndio.
Yuko wapi?
Tukienda hospitali
Yule pale.
tukienda hospitali wanasema mume wako hakuna namna za paske hana maji. Hamna maji ya kutoa watoto.
Leo ni siku yako.
Ndio.
Umetoka Kongo kaja Arusha kaja huku kwa ajili ya uzao.
Ndio. Na hapa ninga nashangaa shaitika kama niko hapa. Niko nashangaa sijue kama nitasema nini kwa Mungu.
Unatoka Kongo Lubumbashi.
Lubumbashi.
Mume wako ndio huyo.
Ndio.
Maneno yako ni amina na kweli. Ndio maana Mungu atakufanyia muujiza leo na mume wako.
Ndio.
Nanielewa?
Ndio.
Hakuna kisichoweza. Ndio tayari.
Ndio.
Na wewe tayari.
Ndio.
Naelewa? Ndio tayari.
Ndio. Ndio.
Ndio fanyaje? Kuja hapa. Simama hapo. Simama hapo katikati. Baba, wapae watu wako uzao. Angalia wametoka mbali kwa sababu wameamini. Yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwako. Get out! The mighty name of Jesus Christ. Jesus. Mko huru. Mko huru. Utapata ujauzito baada ya miezi 3, utakuja Arusha kwa ajili ya kuombea ulinzi. Barikiwa sana.